Nasema hivi, ieleweke wazi kwamba sisi wana ODM tuko na MOU na serikali. Kwa hivyo UDA na ODM inafanya kazi pamoja, na kwa hivyo kuna mkataba kwamba eneo ambalo ODM ni mashuhuri, eneo ambalo UDA ni mashuhuri, tutasimamisha candidates au wagombea kulingana na strength ya chama, na imeshapitishwa wazi, hata president is aware kwamba eneo la Magarini ambao ina fall under serikali ya gatuzi la Kilifi ni ODM zone. Kwa hivyo flag bearer wetu ni Mwalimu Harry Garama Kombe. Hiyo imepitishwa na hakuna tetesi, na huo ndio ukweli wa mambo. Hayo mengine ambayo unasikia Stanley atasimama asimami, hata akisimama wacha asimame anguke. Sisi kama wanachama wa ODM Kilifi County utaona kindumbendumbe. In fact all roads lead to Magarini. Mheshimiwa Gideon Mung'aro utamuona kule, wanakerekete wa ODM utaona kule, na hatubahatishi. Nasikia kuna tetesi kwamba kuna wachache ambao wanasema kwamba wao wanaenda kuunga candidate mbadala. Hakuna candidate mbadala. Candidate wetu ni Mwalimu Harry Garama Kombe na atachukua asubuhi, kwa sababu hatutaki fitna, tuko pamoja and hatubahatishi. We are in the broad based government na kuna MOU ambao sisi tumesign na serikali na sote tuko katika serikali. Huo ndio ukweli wa mambo. Kama serikali hiyo hiyo ambayo yeye anadai kwamba yumo na tuko na partnership na ndiye amemwambia kwamba hapumzike, anasimama serikali gani? Mimi nangoja, namwambia Stanley kama my brother atoke kwa race, amwache Mheshimiwa Harry Garama Kombe amalize kipindi chake 2027 naongee siasa, na kama itakuwa ni hivyo ataanguka na ataanguka na and then he's not coming in good faith. Kuna watu ambao wanataka wasimame pale wafanye biashara. Hatutafanya biashara na karata na uongozi wa Kilifi. Uongozi wa Kilifi is bigger than individual, na huo ndio kweli wa mambo. So this is a warning, a very big warning to my brother Stanley. He's wasting his time, kwa sababu najua kwamba hata president anamwambia bwana amwachie Mheshimiwa Harry Garama Kombe amalize kipindi chake. Miaka hii miwili ambayo imebaki anaweza kuleta nini? Ananunua meli, anataka kuletea watu Magarini meli ama jahazi. Ni urongo hizo, ni watu ambao wanamsukuma ili wapate nyemnyem. Haitakuwa Kavinaka ala swifu na Mwalimu Harry Garama Kombe ndiye flag bearer wetu wa ODM. Ongea masuala ya kitoto kwa sababu unajua wakati mwingine when somebody is drunk with power, maybe he doesn't see. I think he's my younger brother, nampatia warning. Ile warning nampatia ni kwamba hangoje. He is a very good candidate, but not now, because the way he's coming, he's not coming in good faith. Anasukumwa na watu ambao wanataka kufanya biashara hapo, haitakuwa. Huo ndio kweli wa mambo. Sasa hakuna hofu ambayo atapata. Huo ndio kweli wa mambo. Hofu ambayo anapata ni kwamba he can wait or not wait, but you see, ngoja surprises, kwa sababu machinery zinaenda huko. All roads lead to Magarini, utaona baada ya presentation ya makaratasi. Hiyo si mambo ya vitisho, hatubahatishi.